Ikaze hano kuri stade ya Rubavu ahagiye kubera umukino w'irushanwa rya shampiyona y'igihugu umupira w'amaguru mu Rwanda, Azam Rwanda Premier League. Shampiyona y'icyiciro cya mbere ikaba ikomeje hano. Ikipe ya Rayon Sport ikaba yakiriwe n'ikipe ya Marine Football Club. Ni umukino w'ishiraniro ahangaha ugiye kubera ahangaha kuri stade ya Rubavu. Marine FC ikunze kugora cyane ikipe ya Rayon Sport. Ahangaha rero kuri stade nk'uko mubibona ikirere kimeze neza cyane. Ngabo rero abakinnyi bamaze kugera ahangaha barinjiye muri stade, bakaba bayobowe n'umusifuzi Abdul Karim Ahishakiye Baltazar, akaba ari umusifuzi wo hagati, aza gufatanya na Hakizimana Ambroise, Maniragaba Valery na Hakizimana Abdul. Azam Rwanda Premier League rero ikaba ikomeje ku munsi wayo wa kane. Ejo umukino wabaye kuwa gatanu wahuje ikipe ya Police ndetse na Gicumbi. Uyu munsi rero shampiyona irakomeza hirya no hino ku bibuga bitandukanye mu gihugu. Aha barimo gusuhuzanya, kapitene akaba ari Eric Ndayishimiye ndetse na Shadrack Ruribikiye. Mbona umukino rero uratangiye hano, utangijwe n'ikipe ya Rayon Sport yasuye. Abakinnyi ba Marine Football Club nibo bafite umupira hariya.
Wachezaji wazuri kama Piero, haya hata huyu Savio Nshuti ambaye anacheza kwenye wingi ya kushoto.
Ha, wao kwenye eneo la hatari, piga shuti kala bao! Piero anaandika bao la kwanza hapa
Na hili likiwa ni goli lake la tatu katika msimu huu wa ligi.
msimu huu wa ligi.
Ikipe ya Rayon Sport urebye nk'uko twahoze tubivuga ni ikipe itsinda ibitego bisa, usanga presence yabo muri surface baba bahari kenshi, kandi impamvu rero ikipe ya Marine igomba kurinda cyane ku ma espace. Ubonaga ko yagiye gutera umupira hagati ye n'abadefanseri b'ikipe ya Marine hari metero zigera hafi kuri 3.
Ibi rero ni ibitego akunze gutsinda, si ubwa mbere atsinze ibitego nk'ibi ngibi, kwa kundi baba banarangaye bakimangamanga hariya. Yasimbutse Ndongozi Faraji ariko yasanze umupira tayari wamaze kugera mu nshundura.
Akaba amaze kunganya ndetse n'umusore Shassir nawe amaze gutsinda ibitego bitatu muri iyi shampiyona.
Umupira urakomeje, Marine Football Club ubu bariho asatira ahangaha. Aha ntabwo ari koroneri, ahubwo igiye kuba guterekwa mu ba kabiri. Ubona ko iki gitego kigiye kuha imbaraga Rayon Sport irimo gukinira hanze. Savio anayetamba pale uwanjani katikati, toa pasi ndefu kuangalia mwenzake huyu Kamara. Kamara chenga la kwanza, la pili, anaendelea toa pasi kwa Savio. Savio tayari kafanyiwa faulo, itakuwa ni kosa madhambi pale, ni si mbali sana na lango la Marine Football Club. Basi itakuwa ni free kick bila shaka. Itakuwa ni balaa kwa timu ya Marine pale ambapo watakuwa wamejipanga vibaya. Huyu ni Savio ambaye amefanyiwa faulo, ni si mbali sana na 18 pale eneo la 18, yani pale kwenye box. Aha. Piero kama ilivyo kawaida, free kick kama hizo anakuwa ni danger man. Tumuone basi atakavyojaribu kubahatisha pale hiyo free kick inaweza kuingia ndani au, lakini walivyojipanga wale wachezaji watatu na goalkeeper huyu Faraji Ndongozi. Huku wakiwa wanapigana pigana kule, wanaitwa wale wachezaji wawili ambao walikuwa wakikorofishana pale katika eneo la hatari. Namuona Olivier Saif Niyonzima, mwenzake wa Marine, huyu akiwa ni William Biniga, ni mchezaji Mosi Rwangwa. Haya, tuone mambo yatakuwa vipi. Haya, ameshapewa, piga free kick, goal! Goal! Goli la pili, mpendwa mtazamaji. Bao la pili safi kabisa la free kick la mchezaji ambaye alifunga bao la kwanza yule yule Kwizera Pierrot kutoka Rayon Sport.
Hakuna cha kushangaza kwa sababu huyu ni mzoefu wa free kick, mipira ya kutengwa kama hii.
Bila shaka Piero akipata nafasi mbili au tatu, jua kwamba lazima atafunga bao.
Haya, anashangiliwa na mashabiki, ameweza kuwainua kwa mara nyingine tena. Ameweza kuwainua kwa mara nyingine tena mashabiki wa timu yake baada ya kupiga free kick safi kabisa likatinga wavuni katika uwanja huu wa Rubavu mjini Gisenyi. Haya, huyo ni Masudi Juma, kocha mkuu wa timu ya Rayon Sport. Dakika zinayoyoma kipindi cha kwanza, dakika hii ni 40. Hao ni baadhi ya mashabiki wa Rayon Sport, kuwa mashabiki akiwa pale amevaa akiwa karibu ya huyo mzungu anaitwa Claude, shabiki mkuu akiwa ni mwenyekiti wa mashabiki wa Rayon Sport nchini Rwanda, William Biniga. Mwachia mwenzake Ibrahim ambaye anapiga haraka haraka, na referee, yani mwamuzi wa kati, amesema kipindi cha kwanza tayari kimemalizika. Kipindi cha kwanza, hiyo firimbi ikiashiria kumalizika kwa kipindi cha kwanza. Huyo ni Ndayishimiye Eric. Mpendo mtazamaji, Marine katika kipindi cha kwanza imeshindwa kutamba na ikiwa na bila, huku Rayon ikiwa na inaongoza kwa mabao mawili ya Pierrot Kwizera. Na ukiangalia jinsi half time ilivyomalizika, Marine haijapata kitu, huku Rayon ikipata mabao mawili. Shot on target ni 3 upande wa Rayon, 1 Marine. Igice cya kabiri kiratangiye, gitangijwe n'ikipe ya Marines Football Club, garuwe n'abakinnyi ba Rayon Sport. Korewe ikosa umukinnyi wa Marines Football Club, kapitene akaba ari Haruna Muvunyi. Ariko ngira ngo n'umuntu uriya wamukandagiye yamukandagiye atabishaka. Goli la tatu! Basi ameweza kuhakikisha bao la tatu mchezaji Kamara ambaye ameteremka kachia kombora tu basi likaandika.
Uyu musore ni umusore, ni umuhigi w'igitego, aragihiga mpaka akibonye. Wabonaga ko mu by'ukuri nta kintu atari yakoze mu gushakisha igitego, ashizwe rero aruhutse ko igitego kigiyemo.
Ametafuta juu chini ili aweze kuamsha mashabiki bao lake la kwanza sasa. Haya, unaona jinsi alivyokokota mpira. Shoti kali, bao la kupendeza kweli kweli. Kwa hiyo niseme kwamba timu hii ilikuwa na alama 7, sasa itakuwa na alama 9. Dakika zinayoyoma kipindi cha pili, yani mechi karibu kabla ya kumalizika. Musa Kamara kutoka Mali akiwa anaichezea klabu hii ya Rayon yenye mashabiki wengi hapa nchini. Kirehe ifite igitego cyayo ikaba yanganyije na Etincelle kugeza ubu ngubu. Haya, umukino waberaga aha ngaha rero urarangiye hagati y'amakipe yombi. Rayon Sport ibitego 3, Marine ubusa. Marine ikaba ariyo yakiriye ikipe ya Rayon. Nguko uko umukino urangiye hano kuri stade ya Rubavu.